Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Hamadi Hassan Chande ameagiza kuchukuliwa hatua kali kwa taasisi zote za serikali ambazo zinafanya manunuzi ya umma nje ya mfumo rasmi, hali inayosababisha kutokea kwa ubadhirifu mkubwa wa fedha za miradi, na kutaka taasisi zote kuandikiwa barua rasmi za kutakiwa kutumia mfumo ili kudhibiti fedha za umma. Chande ametoa maagizo hayo jijini Dodoma wakati akipokea ripoti ya mwaka ya Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, tathmini iliyofanyika juu ya utendaji kazi wa taasisi mbalimbali za umma katika manunuzi na zabuni, ambapo amesema kuna ubadhirifu mkubwa wa taasisi zinazofanya manunuzi nje ya mfumo huo.
Naamini wote ni mashahidi kwamba zipo taasisi ambazo kwa makusudi hazifati taratibu na sheria zilizowekwa na serikali. Nimefurahi kuona taasisi zote zilizoonekana na viashiria vya rushwa, ripoti zao zitawasilishwa TAKUKURU kwa hatua zaidi. Na hapa nikuombe mwenyekiti, sisi kule kwetu kuomba ni pamoja na maelekezo. Kwa hiyo siku moja hata Mheshimiwa Rais akisema na kuomba fanya hivi, maana yake kwa Tanzania ni maelekezo. Nikuombe mwenyekiti, zile taasisi zote ambazo hazifuati sheria na taratibu zilizowekwa na serikali katika sheria za manunuzi hizi, usiwe na muhali. Na tunahakikishia serikali sisi hatutokuwa na muhali. Hatutomvumilia mtu yeyote alofanya viashiria ama aliyefanya ubadhirifu wa mali ya umma kwa makusudi na bila halali. Nimefurahi kwamba umemwalika afisa au umealika maafisa wa TAKUKURU tukawa nao hapa. Hivi tusiseme tu ndani ya makaratasi kwamba tutachukua hatua. Nielekeze kwamba tuanze kuchukua hatua. Ulipokuwa unasoma taarifa nilikuwa na kuona kidogo mwenyekiti, kuna baadhi ya mambo umebana bana hivi kidogo. Huu ni wakati wa uwazi na ukweli. Kama unakoho, hebu kohoa uteme. Unajua kukohoa eh? Kohoa uteme. Toa yaliyo moyoni. Kama kuna taasisi ni kikwazo kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na serikali, kwa nini muhali? Kwa nini ufiche? Kwa nini usiwe muwazi? Unaweza na wewe ukawa sehemu ya wabadhirifu kwa kutokuwa muwazi. Niombe sana PPRA muwe wawazi kabisa. Semeni yaliyopo, mnayaona, tena mnayo kwa ushahidi. Sitaki nirejee aliyosema waziri mkuu kule Arusha. Alitoa maelekezo kabisa na kaitaja taasisi fulani. Alitaja kabisa. Sijasikia hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Inawezekana ipo, lakini kimya kimya. Serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imeazimia kutofumbia macho mtu au taasisi yoyote itakayojihusisha na rushwa. Wapo wanaobipu bipu. Afisa wangu wa TAKUKURU upo eh? Wapo ambao wanabipu. Huko nyuma walikuwa wako kimya kidogo, sasa hivi wanabipu. Naomba tuwapigie. Kama vocha hamna, Wizara ya Fedha ipo, itatoa vocha, mwapigie. Serikali haitakuwa na muhali kwa ubadhirifu wa umma kwa maslahi ya mtu badala ya maslahi ya wananchi. Unafikiri haya malalamiko yaliyopo ndani ya nchi leo kwa wananchi, maisha bei zimepanda za bidhaa, wanaosababisha haya ni hawa maafisa manunuzi ambao tunawafumbia macho. Ni kichaka peke yake ambacho kinatumiwa leo kufanya ubadhirifu wa mali za serikali. Unaweza kwenda kukagua mradi fulani, compliance ile imekaa vizuri, lakini njoo uone hicho kilichotumiwa huko. Hiyo fedha hiyo bilioni 2 inalingana na kilichojengwa au inalingana na mradi uliopo?
Ukifanya tathmini ya kina kitaalamu, kama nyinyi mnaofanya kitaalamu, sio wale sisi wa siasa siasa, ingawa mimi nilitokea huko, utabaini kwamba there are something, kuna kitu ambacho sio rafiki. Na maelekezo yangu katika hili, tusisubiri kuja kuhakiki vitabu, tusisubiri mradi umeshakamilika ndio tunaenda kufanya taratibu za manunuzi zilizingatiwa. Mimi ambaye nilisoma kidogo, sio mtaalamu sana kama nyinyi, monitoring and evaluation, hebu tuanze from the beginning. Wakati ile jambo linaanza, kama kwenye taarifa mwenyekiti umesema umeokoa zaidi ya bilioni 13, nina hakika kabisa tutaokoa trillions kwa miradi ambayo inafanywa na serikali, hasa katika sekta tu ya manunuzi. Tutaokoa fedha nyingi sana. Kwa hiyo tusisubiri pale mwisho. Na tunasema hivi, kama fedha hazitoshi za kufanya ufuatiliaji, hebu andikeni. Andikeni. Hatuwezi kuona hasara sisi kutumia bilioni 1 kwenda kuokoa trillion. Serikali hayo ni hasara. Naomba tu tujiandae. Jiandaeni PPRA kufanyia kazi maeneo hayo.